Sasa.
We baba. We baba.
Naam.
Wewe uko vipi?
Mzee wangu. Nimepumzika tu hapa mara moja.
Yaani upumzike vipi?
Yaani mzee bwana.
Eh. Nani kaeka hili sofa huku?
Hivi si unajua ilikuwa limeharibika sasa ndani.
Nani kaeka sofa hili huku? Nani kaeka hili sofa huku?
Ili sofa nililiweka mimi jana usiku. Unajua nimebadilisha nyumbani.
Kwa hiyo umetoka kupanga kwenye chumba chako, sasa umeanza kupanga na maeneo mengine ya watu bila ruhusa, si ndio?
Hapana mzee, hili sofa limeisha, kuona hivyo litoa ndani.
Sasa kwa hiyo kama sofa limeisha, umetafuta sehemu ambayo imeisha zaidi, ukaja kuliweka ili yaishie.
Wala mzee wangu, labda nikuombe radhi. Lakini pia kuna kitu nilikuwa naomba unishauri, maana siko sawa.
Sitaki kukushauri, sitaki kufanya chochote. Ili sofa nani kakwambia uweke hapa? Na kama hili limeisha, kwa hiyo umeiona hii sehemu imeishia, ili ije hapa ipotee yote.
Hapana, sina maana hiyo. Labda uniwie radhi kwa sababu nimeweka bila kukutaarifu. Lakini nimeweka tu kwa sababu likae.
Ah, si ndio? Kwa sababu hii sehemu imekaa, kwa hiyo likae.
Hapana mzee wangu.
Kwani wewe baba umepanga nini hapa kwangu? Si chumba? Sasa mbona unataka ujifanye na wewe kama unahusika, labda humu kuna hata tofali la shangazi yako humu ndani, labda wewe umeshawahi kuchota hata maji mimi nikafyatua matofali.
Nimepanga chumba. Hapana mzee wangu, lakini
Au mimi naweka bila moja.
hapana, sio kabila.
Sasa kumbe mbona tunazoeana hivi?
Yaani mzee wangu sikuweka kwa maana mbaya wala
Naongea unacheka. Nimekuwa nakuchekesha sasa. Mimi nimekuwa kituko.
hapana.
Ila
Mimi siwezi kukuongelesha maneno ya ajabu kama hayo mzee wangu. Siwezi. Kwa hiyo
oh, huku umefanya dampo, umefanya baa. Hapa umefanya baa. Na naelekea hata vikaratasi vya bangi. Kwa kuna siku mtu atakuja kujinyonga hapa.
labda
Si mmefanya sehemu fulani ya siri ya maficho. Kwa kuna siku mtu atakuja atanyongwa hapa. Au hapa ni guest hapa.
hamna mzee wangu, hapa sio hivi.
Ah, inawezekana wewe labda chumba chako kina mamlaka ya kutumia vitu vingi kwa wakati mmoja.
Hamna, unajua jana usiku wakati sofa langu limekamilika sasa. Hii itabidi tu nilitoe kwa sababu haliwezi kukaa ndani, linakula nafasi. Nikaona nilitoe, na katika kulitoa basi walau tuweke hapa, hata kama mtu umechoka kukaa ndani joto, unakuja unajiegesha tu hapa.
Kwa hiyo wewe sofa lako limechoka, ukatoa na hivyo, si ndio?
Hiki kitanda hichi nataka nimtumie dada yangu kijijini.
Ah.
Kwa hata kitanda pia nacho nimebadilisha.
Kwa hiyo umenunua kitanda kipya,
Nimenunua kitanda kipya hizi fashion za sasa hivi, vitanda vya chuma hivi ndio nimenunua na
sofa jipya, ndio umenunua wewe. Ah, kwa hivyo vyote umebadilisha hivi,
Ya hivyo vyote nimebadilisha mzee wangu. Kuna hela tu kidogo nilipata nikaona nibadilishe mandhari ya ndani kwangu kwa sababu
ndio, ili uendelee kukaa kwangu.
Ninavyozidi kulipa kodi ndo na mimi napozidi kukaa, kwa sababu mazingira ya hapa kwako nimeyapenda mzee wangu.
Kwa hiyo umefanikiwa kununua kitanda kipya kwangu. Na hicho unamtumia nini dada yako nyumbani kwangu, si ndio? Na unaweka kwenye ukuta wangu. Kwa nini usingeweka chumbani kwako ukaita keli vikabeba fya vikampelekea dada yako? Kwa nini?
Lakini hata hivi pia vinahitaji mapumziko, vikitoka ndani vinakuwa vimechoka tayari, kwa hiyo vinahitaji mapumziko.
Kwangu mimi. Kwangu mimi. Wewe unalipia chumba, unalipia ukuta na uwanja.
Mimi nalipia chumba.
Sasa kwa nini unajipa mamlaka ya kutumia uwanja, unajipa mamlaka ya ukuta? Hivyo unajua kiasi gani pale umeumiza tofali? Unajua bei ya tofali wewe? Wewe unajua bei ya tofali?
Sasa mzee wangu.
Haya, kama hapo unaletea wadudu. Hapa sasa unaamua unaletea wadudu. Mimi kisachi siwezi kukosa huko. Siwezi kukosa miamba huko.
Sasa mzee,
Siwezi kukosa miamba huko. Lazima miamba itakuwepo.
miamba gani?
Eh?
Miamba wa nani?
Wana wewe lazima kunguni wapo humu, lazima kunguni wapo.
Hamna. Hamna mzee wangu, hapana.
Hata nikiamua kama vizuri naangalia kabisa natoa macho vizuri kwenye nywele siwezi kuwakosa. We vipi wewe?
Hamna.
Uta mambo ya kishenzi hapa. Wewe unaita mambo ya kishenzi hapa?
Lakini mzee wangu, kama mimi ni mpangaji hapa, kuna sehemu nyingine lazima nihusike kama mpangaji, sio kwamba
Ah, umeanza kujipa mamlaka nyumbani kwangu.
sio kujipa mamlaka.
Bwana Kevo, unahama.
Naam. Sasa mbona ghafla hivi mzee wangu?
Unahama nyumbani kwangu. Umeanza kujipa mamlaka ya ukuta na vichochoro vya nyumbani kwangu. Kuna siku utakuja kusema choo cha kwako.
Mzee, hebu naomba tusifikie huko basi.
Na hapa umekaa muda mrefu baba. Kama umeweza kubadilisha kitanda, umeweza kubadilisha sofa, kuna siku kabisa utakuja kusema chumba ukimiliki. Una uwezo wa kutafuta kwako. Kevo, unahama. Kodi yako ya mwezi huu sichukui, tafuta chumba kingine.
Mungu mwaga sijui stress huu.
Unahama.
Kwa hiyo mzee wangu mimi niame kisa sofa nimeweka hapa nje, niame mimi kisa kitanda nimekeka hapa nje. Mzee, si nimekwambia kina kisafirisha.
Unahama kwa sababu umeanza kufanikiwa nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe nipo vile vile, wewe umeanza kufanikiwa.
Ai.
Haiwezekani ununue kitanda kipya, haiwezekani ubadilishe sofa na unampelekea dada yako. Kwa hiyo ina maana kuna watu wengine sisi hatuwezi kutumia, dada yako ndo anaweza kutumia. Unahama. Na hapa marufuku na kuja kuleta nini serikali ya mtaa.
Sasa mzee huo ukorofi.
Hapa marufuku kutumia. Kwanza natia sinyenge hapa. Natia sinyenge hapa, nalima mboga mboga hapa. Unahama.
Mzee wangu, hebu nisikilize basi kwanza mzee, nisikilize basi.
Anachekea mimi hapa. Unataka unikabe?
Nikukabili weje, mimi sio teja, mimi sio mwizi. Hebu naomba unielewe basi mzee wangu. Mbona tunapeana ukorofi ambao una maana? Kwani kuweka sofa hapa mimi nime
Unanifokea kwako? Kwako.
Basi sawa, mimi nitalichukua ili nitaliweka ndani na hichi kitanda nitakiweka ndani.
Nakupa kesi, unataka kunipiga. Unataka kunipiga nyumbani kwangu.
Haki ya Mungu mzee mkorofi, haki ya mama.
Unahama. Hapo unatakiwa uhame. Nakupa masaa 4. Unahama.
Sasa naama vipi na kodi imebakia karibia miezi 4, naama vipi sasa?
Swala la kubakia kodi miezi 4, umekiuka masharti ya nyumbani kwangu. Kwenye mkataba sheria na taratibu zinafatwa.
Hamna bwana.
Mara kibao unakiuka, mara kibao unapika, unakula mwenyewe, unaingia watu tofauti tofauti ambao mimi nyumbani kwangu hairuhusiwi, ila wewe unafanya kwa sababu unahisi umenizoea. Sizoeleki.
Hivi mzee wangu, hebu niambie.
Unahama.
Subiri. Maneno mengine unaniambia mimi kwangu mimi ni mageni. Kwa sababu kwenye mkataba hivyo vitu havipo. Hivyo vya kuniambia sijui nini usiwete watu sijui usie mimi nisiye mpaka nikusubirie wewe.
Umenitusi. Umenitusi.
Kwa ina maana chakula changu mimi huyu mzee mkorofi sana alo.
Umenitusi. Unahama. Yaani unavyosema vitu kwenye mkataba hakuna, ina maana nimepoteza kumbukumbu.
Yaani
Mimi 50 asi, 50 majinuni. Unahama. Matusi yamekuwa mengi.
sasa mzee, mimi namtafuta Jei bwana. Mimi sijui hata kanileta kwenye nyumba gani. Mzee mkorofi kuweka kitanda tu nje. Kitanda hiki nimekwambia nakitoa. Nyumba ingi akiwa hivi, haki ya Mungu nyumba zinabomoka.
Motherfucker.